Kwingineko, chama cha National Liberal Party NLP kimetoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kujiimarisha kikamilifu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ili kurejesha imani ya Wakenya kwa tume hiyo. Kupitia kinara wake Daktari Augustus Muli, chama hicho kimesema ni uchaguzi wa kuaminika pekee utakaorejesha imani ya Wakenya kwa tume baada ya kudidimia kufuatia jinsi ilivyoendesha chaguzi ndogo za mwezi uliopita. Muli kadhalika amefichua kuwa chama chake kinaunda muungano wa tatu wenye nguvu kupambana na wanasiasa wa serikali, huku akikosoa vyama vikubwa kwa kujaribu kudidimiza vyama vidogo.
As leader of National Liberal Party, I want to speak from that perspective. As a party leader, I am not happy with their performance. According to me, their performance is way below what we were expecting. There was clear cases of violence, intimidation, bribery, manipulation. Of course, we saw at one point the IEBC standing up and giving fines, but we needed more than that. This was a time for them to show that they have muscle to really control a major election that's coming up in 2027. But they let the entire community down. They let Kenyans down. And now, as a community, we are worried. If this trend continues, how sure are we that we are going to have a free and fair election in 2027? They cannot guarantee us that.